Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem. Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Nowadays tuliacha Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Wapi nduru ya
DJ Eustace?
Syllabus, syllabus tunakimbiza.
Wacha, wacha, wacha. Pastor, hizi si gospel. Hizi vitu wachana nazo. Umetoa wapi?
Jaa kwa matatu. Mapangali. Mapangali. Aguka nayo. Na ina niliombea moja Mombasa, alisema ni yao hiyo. Aguka nayo, na aliniambia, alisema ina one day inaenda 2 million. Mapangali anguka naye sijui nini hiyo. Na hata kanisani imekuja. Imekuja imegeuzwa sasa si mapangali. Shuka shuka.
Oh my God.
Shuka shuka. Sasa watakuchukua ukishuka hivi wakuweke unaiba mapangali. Na utaona biti zinapelekana tu. Ati mtu anakuja, mimi ni Mwangi.
Jesus Christ.
Wanamshika. Mwangi unasema nini?
Allah.
Ati wanachukua ile anointing water kama yangu. Utasema we ni nani? Ati anasema mimi ni Mwangi. Fire, fire. Ati kesho tena inakuja.
It's about to go down.
Wanaambiwa waende wasimame kwa geti ya mtu. Ati wanasema Mungu, na kama kuna kamera wanaambiwa wewe endeni.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Mimi siko kwa ODM na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Saa hii mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge. Unaona? Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua, wakachukua sijui nini. Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani wakunywe na mimi supu surely. Hata sasa chakula siwezi lipa huko kwa hoteli ya bunge. That's the only thing I can, you can imagine. Nilipigwa, unajua sasa pale nilipigwa si kwenda hospitali, lakini tunaita kwa Kiluhya tingora mbili ilikuwa mingi sana. Unajua MCA ni mkubwa. Sasa kulikuwa kunaniwekelea. Kunaniwekelea. Ai, hapa. Hapa hapa. Sasa at least naendelea vizuri. Mapua yangu hapa unaona imekuwa black black hivi. Walipiga. I think that was okay, right? Or do you have anything else?
Kenya mlima. Sasa watu wa mlima, mbona nasikia mnataka kutoa Gachagua? Si nilisikia mnataka kutoa Gachagua. Mnamchimba chimba kwa nini? Wewe watu wa mlima mnachimba chimba Gachagua kwa nini? Si mwache amalize hii yake tano. Ati?
God have mercy upon us.
Msikuje hapa tena kanisa hii.
Allah. Allah.
Kama mnamtoa msikuje hapa. Jumapili hapa hakuna Mkikuyu ataingia. Wakikuyu don't come here this Sunday. Kwani yeye ndiye anatairisha watu? Ati amekataa kuwatairisha. Solve problem slowly slowly. Hello? Na unajua this politician, let me tell you watu wa Mount Kenya. Niulizeni mimi ndio niko hapa. Mimi niko hapa spiritual inside ninaona. Wanasiasa wanapeleka watu hivi. Na ni waongo, makoni man. Ati ule anasema ati vijana ati wanashika simu ya iPhone ati na wanakwenda kukula KFC. Wewe ulikula kwa mama yako? Wewe umetoka wapi wewe mwenyewe? Umetoka wapi? Shut up. Don't try to lie people. Umetoka biguni.
That is a miracle.
Umetoka biguni. Usiongee kama wewe ndio Mount Kenya umetairisha watu.
Oh my God.
Enda slowly slowly. Wewe nilisikia unatafutaga watu, nitafute mimi.
Really?
Wanasiasa ni wakora tu, wasiwapiganishe, wasiwapiganishe. Fanya hivi, gusa mtu mwambie tano, mwambie tano iishe kwanza, mwambie tano iishe kwanza, tutaongea baadaye.
What are you trying to say?
Tano iishe kwanza. Gapi? Gapi tano? Tuko mbili sasa, bado tatu. Si mwende tu polepole jameni. Halo, watu wa Murang'a, edeni polepole tu, edeni pole pole. Washana na huyu mzee, nyie wenyewe ndio mlijikoroga.
Confused generation.
Hebu nitafute uone, hata mimi nawatafutaga.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Hii magoti yangu nikipiga hata mimi naambiaga Mungu kitu.
Oh God of mercy.
Vile mnaendaga bunge mnasema Mr. Speaker.
What?
Hata mimi naendaga kwa Mungu nasema my father, remember those dogs. Mwingine alisema ati kichwa yangu si mzuri. Si mzuri. Mimi sina kichwa mzuri. Kichwa hiyo mzuri ya watu mnabembeleza. Mimi ni Jeremia. Mungu alimwambia Jeremia, nimekutuma na kichwa gumu.
What is the meaning of this?
Kama vile hawa ni kichwa gumu, na mimi nakutuma na kichwa gumu. Kichwa gumu mumepitisha wanaume waoane. Mkapitisha wasichana waoane.
Hey, Chineke, what type of nonsense is this?
Mkapeana pesa ya macho.
Yesu!
Basi Mungu ametumana kichwa gumu kama nyinyi kichwa gumu. Na if you try, hiyo bendera nilisema iko nusu mlingoti. Wewe toboa siri yako, acha story nyingi hapa.
Hey y'all, come look at this.
Najua Apostle Nganga kwa
Wacha kusema shida yako nini ni mister?
Kwa heshima tu na kwa heshima ya baba. Niseme baba sababu najua Wewe si baba.
mimi ni baba. Mimi ni Gen Z.
Mwenye
Mimi ni Gen Z. Mambo ya baba ni hao. Mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z. Nangojea maandamano ile tunapanga.
Oh my God.
Hata nataka nitengeneze nialike ma Gen Z hapa. Na hakutakuwa na kiti. Tutakaa chini wote hapa.
Can it happen?
Tukae hapa ma Gen Z na nipige gita turukaruke. Yote yawezekana.
Nyinyi.
We. Sema ni mimi ni shauri yako. Na usifikiri ati sisi wahubiri wote tuko level moja. Hapana, kuna wale wazuri sana kama hawa. Hawa ni Bwana asifiwe. Hali hii nguo mnavaa ni fupi. Msikuje na hii Jumapili. Hapo nabii toa uguruki hapa. Toa umango meno. Toa hii. Sema yes sir. Mtofautishe bahasi na kude. Hapa ni kwa komanda. Hapa hakuna kukubembeleza na pesa yako. Toka na pesa yako.
Yesu.
Pesa ni nini? Tunataka roho wa Yesu hapa.
Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem. Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Nowadays tuliacha Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Wapi nduru ya DJ Eustace?
Syllabus, syllabus tunakimbiza syllabus.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.